Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika pilau ya maini tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu leo, utahitaji mchele glasi 1.5. Maini hapa nimetumia nusu kilo ambao tayari nimeshayaosha. Na utahitaji dawa za pilau, chumvi kiasi chako, maji nitatumia glasi 2.5, kidonge cha supu Magi, ama pia unaweza kutumia jumbo, na ikiwa hauna sio lazima. Na utahitaji pilipili manga kijiko 1 cha chai, tomato ya mkebe nitatumia kijiko 1 cha kula, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko 1 cha kula, pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko 1 cha kula. Na hapa niko na pilipili boga ambazo nimezitwanga, ama pia unaweza kuzisaga. Na utahitaji kikombe nusu cha peas ambayo kwa jina lingine inaitwa njegere. Na mwisho kabisa utahitaji vitunguu vya maji viwili ambavyo nimevikata slice ndogo ndogo kama hivi. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa pilau ya maini, katika sufuria yako utaanza kuweka mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula, na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kiwe chekundu. Kitunguu chako cha maji kikishaanza kubadilika rangi kama hivi, kisha utaweka maini yako ambayo umeyaosha vizuri, na utaweka na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Fuatilia na kuweka bizari za pilau ambazo nimezisaga kijiko 1 cha kula, chumvi kiasi chako pamoja na pilipili manga kijiko 1 cha chai, na utachanganya maini yako vizuri. Utakoroga maini yako kiasi cha dakika 1, na kisha utaweka dawa za pilau nyingine ambao ni pilipili manga, mdalasini, iliki pamoja na pilipili manga nzima, na utakoroga maini yako kiasi cha sekunde 30 mpaka dakika 1. Na kisha utafuatilia na kuweka pilipili boga. Nimetumia pilipili boga nusu ambayo nimeisaga kama hivi, na utaweka na maji, ama pia unaweza kutumia jumbo kipande kimoja ili kuleta ladha katika pilau yako, na utachanganya kiasi cha dakika 1. Fuatilia na kuweka njegere, ama pia kwa jina lingine zinaitwa green peas kikombe nusu, pamoja na tomato ya mkebe kijiko 1 cha kula, na utachanganya vizuri. Ukishamaliza kuchanganya maini yako na ukaona maini yako yameiva, utachukua kibakuli na utatoa maini yako katika sufuria uweke katika kibakuli. Tunafanya hivi kwa sababu tunataka kuweka maji katika sufuria, na huwa maini hayahitaji maji ama maini yako yatakuwa magumu. Ukishamaliza kutoa maini yako katika sufuria, kisha utaweka mchele glasi 1.5. Nimetumia mchele wa basmati ama unaweza kutumia mchele wowote ambao utakaopendelea, na utachanganya vizuri. Alafu utafuatilia na kuweka maji glasi 2.5, na utakoroga vizuri na polepole, na kisha funika uache pilau yako ipikike kwa moto mdogo mdogo.
Ukishaanza kuona maji yanaanza kukauka, mwisho kabisa utarudisha maini yako na utachanganya vizuri na polepole, na utafunika uache pilau yako iendelee kupikika mpaka iive na maji yakauke kabisa. Hakikisha ukishafika hatua hapa moto ni wa chini ili pilau yako isishike chini ya sufuria. Na baada kama dakika 15 hivi pilau yako itakuwa imekauka na imeiva vizuri kama hivi, na pilau yako ya maini iko tayari na andaa katika sahani. Na pilau yetu ya maini iko tayari na andaa katika sahani. Na kama unavyoona katika video, pilau yetu imeiva vizuri na wali unatoka mmoja mmoja. Yaani pilau hii ni tamu, ni tamu sana ajabu. Andaa pilau yako ya maini kwa pilipili ya maembe ama pilipili ya mbirimbi ama pilipili yoyote ambayo utakaopendelea, pamoja na ndizi na juisi, na enjoy pilau yako ya maini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kupika pilau ama wali, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.